Sababu tumekwazwa na mambo fulani ambayo tumeona ni lazima tuufahamishe. Jina langu naitwa Daktari Othman Mujahid na leo ninazungumza kwa niaba ya Baraza la Wazee wa Kibajuni, na mkutano huu umeitwa kwa sababu tuna mambo fulani ambayo yametukwaza, na kwa hivyo tunataka serikali yetu ifahamu hisia zetu ziko wapi, na jamii pia ifahamu kwamba sisi tunaelekea wapi, ili tukifanya mambo yetu yawe ni mambo ambayo yataridhisha kila mtu na yataleta natija ile inayohitajika. Kuna mambo matatu muhimu sana ambayo leo tulikuwa tunataka tuyaangazie, na jambo la kwanza ni uteuzi wa kaimu mkurugenzi ambaye tunahisi hakuchaguliwa kwa njia inayostahili, na sisi tunaona kwamba kama wakazi na wenyeji wa kaunti ya Lamu tuna haki zaidi ya kupewa vyeo kama vile badala ya kuletewa mtu wa kutoka nje. Ni aibu kubwa sana kwamba sisi kama wenyeji wa Lamu na visomo vyote tulivyo navyo bado watu wanaona kwamba hatuwezi kuwa, hatuna uwezo wa kushikilia nyadhifa kama zile. Kwa hivyo tunaiomba serikali wakati inafanya uchaguzi wa nyadhifa kama hizi izingatie zaidi wanati wa kaunti ya Lamu, wenyeji wa nchi ya Lamu, wa kaunti ya Lamu, kwa sababu hakuna alichonacho mtu mwingine kwa sasa ambapo mtu wa Lamu hana. Jambo la pili, tunasikitishwa sana tena sana kabisa kwamba bodi ya LAPSSET haina hata representation ya kaunti ya Lamu. Hakuna hata memba mmoja wa ile board ambaye ametoka Lamu. Na hili ni jambo la kuhuzunisha, hili ni jambo la kututweza sisi kama watu wa kaunti ya Lamu. Tungeomba serikali izingatie jambo kama hilo ili kusudi na sisi tuwe tutakuwa na representation katika ile board. Kwa hakika ni jambo la aibu kubwa sana kwamba kila shirika la serikali ambalo liko katika kaunti ya Lamu, liwe ni parastatal, liwe ni la serikali iliyokamilika, utakuta hata wale wafagiaji, hata wale wapikaji chai, hata wale ambao ni matarakilishi, wote wanakuwa ni watu wa nje. Wakati umefika kwamba serikali izingatie jinsi inavyopeleka hali ya katika kaunti ya Lamu. Na kwa hivyo natumai sote tumefahamu na hatua zinazostahili kuchukuliwa zitachukuliwa. Na kama hatua hazitachukuliwa, basi sisi kama baraza la wazee wa Kibajuni itabidi sasa tusonge mbele kama hatua hazitachukuliwa katika wakati kama huu.
Kusonga mbele umaanisha nini?
Kusonga mbele itabidi sasa tufuate sheria vile inavyosema. Na kwa hivyo itabidi hata sisi tuende mahakamani ili kusudi tupate haki zetu. Sisi tuna imani kwamba viongozi wetu wa kisiasa wote wanaunga mkono jambo kama hili na wanaunga mkono initiative kama hii, kwa sababu hii italeta faida kwa jamii yote kwa ujumla.
Lakini mmeweza kuhusisha moja kwa moja?
Tumezungumza nao na patron ataeleza zaidi vile ambavyo wamehusisha viongozi wa kisiasa inshallah.
Aje hivi, nani patron aje hapo katikati. Hiyo wewe unazungumza? Ungekuja hapa Katikati.
Katikati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Hassan Abdallah Albeiti, ni mkazi wa Lamu na ni mshauri wa Bajuni Council of Elders. Leo tuko hapa ndugu zetu waandishi habari, nikiwa na wazee wangu na walimu wangu nyuma yangu. Sisi hatuwaombi serikali kutupa haki yetu, sisi twa demand. Hii ni haki yetu ya kikatiba. Policy yasema kwa nini sisi tulibadilisha katiba 2010 tukasema tufanye devolution. Devolution manake ni decentralization, ni kutoa rasilimali, na rasilimali ikiwemo ni wafanyikazi wa serikali wakubwa, kuitoa Nairobi kuipeleka mashinani. Lakini serikali hii ya devolution ambayo tunayo Lamu kama county government, serikali ya Nairobi bado imeizuia Nairobi haki zetu za Lamu. Kwa hivyo tukielewa kama serikali yetu sisi ni politically driven country, Kwa hivyo tutatumia njia zinazoitwa za civil society ambazo katiba zinatushauri, na ni moja ikiwemo ni Bajuni Council of Elders. Tumwambia Rais Kenyatta na tumwambia mshirika wake wa sasa wa BBI kwamba Lamu ishaamka, twataka LAPSSET, si nafasi moja, nafasi kadhaa, kwa sababu watu wa Nairobi hawawezi kuijenga LAPSSET ikafaulu bila sisi wenyewe, haiwezekani. Sisi kuparticipate mwanzo kama professional kama alivyosema, na Uhuru Kenyatta akiwa yuwataka kujua professionals wa Lamu atuambie email yake ni ipi, tumtumie aone baina sisi na wao nani ansoma zaidi. Moja. Pili, mbali na LAPSSET ambayo iko pale, kuna mambo kadhaa Rais Kibaki alituahidi wakati kwamba watoto watapelekwa 1000, wamebaki watoto 400 na wengine wana shida kulipiwa fees na hawajapewa kazi kama alivyotuahidi Kibaki, kama goodwill yetu ya kufanya kuwakubali kufanya ile project pale Port Lamu LAPSSET. Nyingine ni Kenya Marine Authority. Kenya Marine Authority, the so-called blue economy, hakuna mtu anayejua uhodari. Na mimi nataka kumweleza yule aliyesema sisi hatujui Kiingereza. Sisi si watumwa, hatuna haja ya Kiingereza. Sisi tuna lugha yetu ya Kiswahili na Kibajuni. Mtu ambaye ataka lugha ya Kiingereza ni mtu ambaye hana lugha yake. Sisi tuna lugha yetu kwa kuandika, tuna lugha yetu kwa kusoma, tuna lugha yetu ya mashairi, tuna lugha yetu ya elimu. Kwa hivyo tunataka kumwambia pia Kenya Marine Authority hakuna mtu wetu, na sisi ndio tunaojua bahari, na sisi ndio tuna kriki nyingi sana. Kwa hivyo hatuwezi kutoa bahari mkaitumia kwa kupata utajiri na sisi mkatufanya tuomba. Kwa hivyo hatuombi. Hiyo BBI mnayokwenda nayo, kitu cha kwanza BBI ya Lamu twataka ione imetupa haki zetu. Kuna masala ya fisheries. Nani anayejua? Mimi nikiwauliza nyinyi, mnajua papa wako sampling wangapi papa? Sharks, how many types of sharks? There are over 100 types of sharks. Hamujui? Blue economy lazima ihusishwe Wabajuni. Kwa hivyo Kenya Fisheries hatuko pia jamaa kwa lile tunalolijua pia. Ama ngoja huyu samaki pia ataka mtu ajue kizungu pia. Huyu samaki pia ataka ujue kizungu ndio utaweza kumhandle. Kwa hivyo hiyo ni jambo la tatu. Jambo la nne, miji yote yatiwa lami. Sisi tumewekewa masharti mpaka kuweko LAPSSET ndio kutiwa lami. Kwa nini? Tatizo la kutoka Hindi Mokowe kwenda Kiunga, watu wa Kiunga ndugu zetu wa sehemu ya Kiunga wamehiti kitu gani? Tatizo lao ni lipi? Watuambie serikali kama hawawezi tena kuimanage, watueleze. Mpaka sasa hawatuelezi what is going on. Watu wa Kiunga hawawezi kuconnect Lamu, hawawezi kuconnect Mombasa. Leo kutoka Lamu tuwaweza kufika mpaka Nairobi, na hakuna mahali pabaya kama Garissa na Tana River katika masala ya bandit. Mbona kumewekwa security? Kwa nini kwetu kusiwekwe proper security kutoka Mokowe mpaka Kiunga, biashara zikaanguka, watu wakapata maslahi yao na economy yao? Kwa hivyo tuiambia serikali hii ni is just a beginning, is ice, the tip of the ice of them. Lakini we are coming kama alivyosema profesa na wazee watasema, na twajua kuendesha serikali. Mimi nataka kuambia watu walioko Nairobi, sisi ndio tulianza kuanzisha serikali ya Kenya kabla Kenya haijazaliwa. Kenya ilizaliwa 1960, Lamu ilizaliwa as early as 1300 ago. Kwa hivyo twajua kukaa na Mchina, twajua kukaa na Mjerumani, twajua kukaa na Mspanish, twajua kukaa na kila mtu. Kwa hivyo tulihifadhia bahari, tukahifadhia miji. Kwa hivyo leo na msitu underrate mkasema ati Wabajuni ni watu wa amani. Ni amani kwa maana kwamba tuta fight for our right. That is the meaning of peace hivi sasa ya Kibajuni. Nafikiri nimetimiza. Patron atajaza jaza.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Sharif, ndio patron wa baraza la wazee la Wabajuni. Kwa hakika mazungumzo yamezungumzwa mengi. Kitu ambacho nataka kuongezea kuwa enough is enough. Hapa tulipofika ndiko tushafika. Kwa hivyo hii ndio step ya kwanza. Tukitoka hapa tutaingia barabarani, na tukitoka barabarani tutakwenda kotini.
Kwa hivyo twataka haki zetu, si masala kupewa. Masala kupewa yashapitwa na wakati. Kwa hivyo twasema, twamwambia Rais Kenyatta, hapo mahali tumefikia, maji yamefika kooni. Kwa hivyo sasa hatutongoja maji yatufinike kichwa chetu. Kwa hivyo nasema enough is enough.
Metosh.
Sirudishi hizi, kila mtu nipe pesa.
Picha picha.
Ah, ati samaki nani anajua Kiingereza? Ati samaki anajua Kiingereza?
English? Yes, yes, yes. Good morning, everybody. I think we are here today. My name is Dr. Othman Muigai, and we are here this morning to express our feelings towards what is happening in Lamu County. I want to assure all of you that we as people from Lamu County, we are not happy with what is happening with our county. We are not happy with the way the nomination of the acting Director General, Mr. Maina, to the position has been given. Because I want to believe at this point in time, we also have people of the same caliber, people with the same qualification, people who can do the job that Maina is going to do. And these people are people who are Lamu indigenous, and therefore they have more rights to be given those positions than somebody from outside. It is also clear, I am sure, that the government must understand that we are not requesting for our rights. We are now demanding because we are tired. Enough is enough. We must be given what is duly ours. And if it's not given to us, we will start using the civil society approach. And if that doesn't work, we'll have to go to the court. It's really sad that a whole board that is looking after the affairs of the port of Lamu, the LAPSSET board, doesn't even have a single person from Lamu County. I'm sure even the government must be ashamed that a whole board that doesn't even have a single person from Lamu. I want our president to take action and make sure at least things are done properly. As my friend mentioned, how long shall we wait for the road from Mokowe to Kiunga to be tarmacked? For how long shall we wait? We waited for too long for Gariseni Lamu to be tarmacked, and it's not even completed at the moment. For how long shall we wait again? We are demanding that the way they are working very efficiently, effectively in other counties, they must also work very efficiently and effectively in Lamu County. This is not a favor they are doing us. This is our right, and we must be given. Thank you very much.
Bana, hawawezi kujua Kiingereza kama mwataka.
Hey, baba.